Mkoa wa Mbeya umeanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la kuwataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kufanya shughuli zao maeneo maalum yaliyotengwa na halmashauri ya jiji la Mbeya. Mkuu wa mkoa huo Amos Makalla amewaamuru machinga wote jijini Mbeya kuondoka mara moja maeneo yasiyo rasmi ili kutekeleza kwa vitendo agizo la Waziri Mkuu la muonekano kwa kufanya usafi na kwenda na kanuni za mipango miji kwa kila maeneo nchini. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Mkuu wa mkoa, hakikisha wafanyabiashara wote wanakaa kwenye masoko yanayotambulika. Tuanze kutangaza jiji la Mbeya kwenye ramani ya kimataifa. Tuwaambie ukienda Mbeya soko, ukitaka bidhaa zote Mwanjelwa.
Ni agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambalo amelitoa Agosti 9 mwaka huu akizungumza na wafanyabiashara katika soko kuu la Mwanjelwa ambalo serikali mkoani Mbeya imeanza kutekeleza kwa vitendo agizo hili.
Nilitoa ilani ya siku 7. Tarehe 10 gari ilianza kuzunguka kuwaambia kwamba maeneo haya ambayo hapa mmepanga vitu vyenu, mboga mboga, muondoke muende kwenye masoko rasmi ikiwemo Soweto, Sido na Mwanjelwa. Jambo ambalo baada ya amri hiyo wengine bado mmeendelea kukaidi mpaka sasa, na mimi nilikuwa na taarifa za kutosha kwamba mwitikio upo, lakini kuna watu wengine wamekuwa wajeuri mpaka sasa mnaendelea kupanga biashara hapa.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo jijini Mbeya wanasema wameshindwa kupata nafasi ya kufanyia shughuli zao katika maeneo ambayo yametengwa maalum.
Tulienda sokoni pale, tukamwambia bwana, naomba nafasi. Akamwambia, akasema tusubirieni kwanza. Kwambia hapa Mwanjelwa ukitaka unani tafuta barua ya mtendaji. Akasema ukipata nani hiyo inatakiwa utafute barua. Tukipata nafasi tutakwambia tuje tuwapigie simu.
Njelo kutafuta kizimba, walisema vizimba vimeisha, hamna.
Haya, mkurugenzi umesikia?
Masoko mengine tutaangalia. Sio Mwanjelwa peke yake.
Sio Mwanjelwa, masoko yako mengi. Lakini muende kwenye, yani huu sio uhalali wa kufanya hizi dagaa hapa stendi hapa chini. Maeneo haya ni hatarishi, unamuuzia mtu mboga umepanga chini, nyanya umepanga chini. Nendeni kwenye masoko yaliyo rasmi. Na nimeagiza kama mnavyoona na malori yote, na hasa nitapita pale, nimeona kama malori mawili matatu wameendelea kukaidi. Tutahakikisha tunasimamia sheria za usafi. Kama elimu ya siku 7 mmeishindwa, sasa tutafuata kutumia nguvu.
Toka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.